Ukraine imetangaza kuzimwa kwa kinu cha sita na cha mwisho kinachofanya kazi katika kituo cha nyuklia cha Zaporizhia kusini mwa nchi hiyo. Kinu kikubwa zaidi barani Ulaya na kinachokaliwa kwa mabavu na Russia. Septemba 11 mwaka 2022 wakati wa usiku wa saa 6 na dakika 41. Kitengo nambari 6 cha kinu cha kituo cha nyuklia kilikatwa kutoka kwa grid ya umeme, imeeleza taarifa kutoka shirika la taifa la nishati ya nyuklia la Ukraine. Maandalizi yanaendelea kwa ajili ya kupozwa kinu hiki cha sita na cha mwisho kwa siku 3 pekee. Kilitoa umeme unaohitajika kwa kupoza mafuta ya nyuklia na kwa usalama wa enzi hizo. Uamuzi wa kukifunga kinu hiki ulichukuliwa wakati usambazaji wa umeme nje ya eneo uliporejeshwa Jumamosi jioni, kwa mujibu wa taarifa ya shirika la taifa la nishati ya nyuklia la Ukraine. Kulingana na shirika hilo, kinu hicho kuzima kwa utulivu ni hali inayoonyesha usalama wa kinu hiko katika tukio la uharibifu zaidi wa njia za upitishaji zinazounganisha kituo hiki na mfumo wa umeme, ambapo hatari bado inaripotiwa. Mahitaji ya ndani itabidi kutolewa na jenereta zinazotumia diesel, limeonya shirika hilo. Katika taarifa hii kwa vyombo vya habari, shirika hilo linasisitiza wito wake wa kuanzishwa kwa eneo lisilo la kijeshi karibu na kituo hiko, ikiwa ni njia pekee ya kuhakikisha usalama wake. Na shirika la kimataifa la nishati atomic limeelezea mara kwa mara kusikitishwa na hali isiyokubalika kwenye kituo hiki cha nyuklia ambacho mara kwa mara hulengwa na mashambulizi makali.